Hii ni Mtoro TV.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Nashukuru umenitambua leo. Nashukuru umenitambua leo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'du. La kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuniwezesha kuja hapa baada ya kunipa uhai. Bila shaka bila yeye nisingeweza kuwa na uwezo huu. Jingine nashukuru sana kwa wale ambao waliona kwamba naweza nikazungumza jambo lolote katika hadhara kubwa kama hii, hadhara yenye mashehe wazito, lakini mimi naweza nikazungumza jambo ambalo nimeamua kulifanya, nayo ni sanaa. Sanaa na maadili ndio mada ambayo nimeambiwa niifanye. Kwa kuanza, kwanza tuijue sanaa ni kitu gani. Sanaa ni ajira, sanaa ni elimu, sanaa ni kuelimisha umma. Hiyo ndio maana sanaa. Katika kuelimisha umma, sanaa pia inaweza ikaelimisha maadili katika jamii. Sanaa inaweza ikaleta amani. Tumeona vijana chungu nzima ambao wapo katika sanaa wanapoanzisha tabia fulani na watu wanaifuata. Tumeona wakati Joti alikuwa na mwendo fulani wa kutembea, hiyo iliathiri vijana wengi sana, wakawa na wao wanatembea kama yeye anavyotembea. Lakini kikubwa ni kwamba sanaa sio upotoshaji. Sanaa ni kuelimisha jamii, kuelimisha umma katika kufanya mambo mazuri. Bahati mbaya inapotokea kwamba kuna watu ambao wanaitumia hiyo katika kuchafua jamii, katika kuharibu maadili, wao wanafanya vile, lakini sio kwamba sanaa inayoelekeza huko. Sanaa haielekezi huko, wao wameamua wafanye hivyo. Na tunafahamu kabisa kwamba tunapokuwa hatuna maadili tunakuwa hatuna amani pia. Hilo ni jambo la wazi kabisa, linafahamika. Kwa hiyo lazima tufahamu kwamba tunapokuwa katika sanaa tunabeba dhima kubwa sana kwa watu, dhima kubwa sana ya watu kutuangalia, watu kutusikiliza, watu kujifunza kutoka kwetu sisi. Sasa ile picha kwamba sanaa ni uchafu, sanaa ni uhuni, sanaa ni jambo baya la kufanya, picha hiyo sio ya kweli. Kwa sababu tumeona wengi ambao wapo katika sanaa wako na heshima zao. Kuwa katika sanaa haina maana kwamba usiwe mwadilifu. Kuwa katika sanaa haina maana kwamba uwe mnywa pombe, mvuta bangi, uwe mchafu katika tabia yako, mdanganyifu. Hapana, sanaa haisemi hivyo hata kidogo. Na hasa inapotokezea kwamba uko katika sanaa alafu wewe ni Muislamu, unabeba dhima kubwa sana, kwa sababu kuna watu wanakuangalia na watu wanataka mema kutoka kwako. Wavulana na wasichana wote wanahitaji mema kutoka kwako. Kwa hiyo ni dhima kubwa sana. Kwa hiyo hapa nafanya vitu viwili. La kwanza, tuondoe ile fikra kwamba sanaa lazima ni uchafu. Hapana, hicho kitu ni kisingizio, sio kizuri. Kama vile Uislamu tunasingiziwa vitu vingi sana, ni vitu ambavyo havipo lakini vinasingiziwa. Hali kadhalika katika sanaa, kweli kuna watu ambao hawana tabia nzuri, kuna watu ambao ni wapotofu, lakini hii haina maana kwamba sanaa ndio inawaruhusu hivyo. Hapana. Sanaa inapokuwa inaleta ujumbe, ule ujumbe unapokelewa vizuri sana kwa mikono miwili.
Atakaposimama msanii ambaye ni maarufu, anafahamika, akaeleza jambo, linapokewa vizuri sana, linapokewa kwa mikono miwili na watu wanalifanya kwa wema na kwa uzuri sana. Lakini bahati mbaya mtu huyu huyu mdhaifu akaweza kufanya kitendo ambacho hakipendezi katika lugha yake, katika matembezi yake, katika mavazi yake na kadhalika, tayari anatoa picha mbaya, anatoa picha ambayo haipendezi, kiasi ambacho siwalaumu wazazi wengine ambao hawapendi watoto wao, ingawa wana vipaji vya aina mbalimbali, hawapendi wale watoto wakawa wasanii. Na tumeona hata mabinti wengine ambao wameingia katika sanaa hawana jambo dhahiri wanalofanya ambalo ni baya, lakini kwa sababu wamekuja katika sanaa ambayo tayari imetoa picha mbaya kwa wazazi, yule binti anatengwa, yule binti anafanyiwa vitendo vya kiajabu. Tunapata malalamiko hayo. Kwa sababu gani? Kuna picha mbaya ya aina hiyo. Kwa hiyo napenda kutumia hadhara hii kusema kwamba kuna mazuri yanaweza kufanyika, na pia kuwaeleza wasanii wenzangu kwamba mmebeba dhima kubwa sana, lazima muwe na tabia nzuri. Mtakapokuwa na tabia mbaya na maadili mabaya, tayari mmeiharibu jamii. Mmeharibu jamii na kuwapa picha wale wazazi ambao ni waoga watoto wao wasiingie katika jambo hili ambalo wamelipa lebo ya uhuni, watakuwa wamepata fursa. Lakini ukiwa utakuwa na tabia nzuri, baada ya kufahamika kwako wewe, ukawa wewe unawafundisha watu na ukawa ni mtu wa watu. Ninaposema mtu wa watu, ina maana kwamba wewe upo katika mstari wa mbele katika kuamrisha mema na kukataza mabaya. Hayo ni mambo ambayo yanawezekana. Na wewe ukawa katika mstari wa mbele kutoa msaada kwa vipofu, kwa vilema, kwa watu wazima wanapovuka barabara, wanapokuwa katika daladala, wanapokuwa sehemu mbalimbali. Ukawa wewe ni mtu wa mwanzo, ni mtu wa watu wa kuwasaidia watu. Hapo utakuwa umetimiza kweli sanaa yako, umetimiza kweli umaarufu wako, umetimiza kweli kwa wewe kukubalika katika jamii. Lakini ukifanya kinyume cha hapo, ni kwamba utakuwa umeharibu, kwa sababu wewe uliobahatika ukawa katika sanaa na ukawa maarufu, ukafahamika, tayari wewe uko katika macho ya watu. Na hayo tunayaona wanapokwenda katika shughuli yoyote ile, unaitwa, unajulikana, watu wanataka wapige picha na wewe, watu wanataka wazungumze na wewe. Lakini wakati huo huo utakafanya jambo lolote ambalo sio la kawaida, tayari umetoa picha mbaya. Kwa hiyo usitumie fursa hiyo katika njia mbaya. Na mara nyingi tukipata nafasi, tunapokuwa pamoja tunazungumza kwa wale ambao wanaingia katika sanaa, tunawaambia mapema kabisa kwamba sasa unaingia katika sanaa, wewe unajiona ni mtu wa kawaida, kesho kuta wewe utakuwa sio mtu wa kawaida. Sasa usitumie fursa hiyo vibaya. Kama ni mvulana ukaanza kuwa unafuata mabinti za watu kwa sababu tu mnasemaje, wanajileta mbele yako, wewe ukaona kwa nini niwaache? Kwa sababu nakumbuka kuna msanii mmoja maarufu sana, maskini ya Mungu, ameondoka katika dunia hii. Yeye niliwahi kuzungumza naye wakati mmoja, alikuwa ananiita baba. Nikamwambia, lakini mwanangu, unapokuwa na mabinti alafu ukawa na mahusiano mabaya, hiyo ni picha mbaya. Anambia, baba, unanifuata wenyewe, unanifuata wenyewe wewe mabinti. Kwa hiyo namwambia kwamba wewe utakapokuwa katika sanaa, tafadhali usitumie fursa hiyo. Tumia fursa hiyo katika kumwelimisha kwamba yeye ni binti au yeye ni mvulana. Na mvulana, wewe utakapoanza kuwa na tabia mbaya, yule ambaye unamfanyia ni dada wa mtu, ni mama wa mtu, ni shangazi wa mtu, ni mtu ambaye ana heshima yake. Sasa wewe utakapofanya vile ambaye wewe hutokubali dada yako, mama yako mdogo, shangazi yako afanyiwe kitu chochote kibaya. Kwa hiyo wewe usimfanyie mtu mwingine. Kwa hiyo ni fursa nyingine pia katika sanaa kuwaelimisha watu na kuleta maadili mazuri kwa Waislamu, kwa umma, na pia kuleta amani, kwa sababu bila amani hakuna sanaa, bila amani hakuna utawala, bila amani kunakuwa na hali mbaya, hali zote zinasimama, sio uchumi, sio biashara, sio kila kitu. Kwa hiyo katika sanaa unaweza ukafanya mambo mengi ambayo ni mazuri. Kwa hiyo wito wangu kwa wasanii, kwanza wito wangu kwa watu wa kawaida, Usichukulie sanaa kama ni uhuni. Tafadhali usichukulie sanaa kama ni jambo baya, ni jambo zuri. Upande wa pili, na wewe msanii usitumie fursa hiyo katika kuonyesha mabaya kwa jamii. Onyesha mazuri. Uwe mstari wa mbele kwa kuona nchi hii iko katika amani. Jenga uhusiano mzuri na wazazi wako, jenga uhusiano mzuri na serikali, jenga uhusiano mzuri na chama. Utakapokuwa katika hali kama hiyo, utakuwa umechangia kweli katika kuleta amani, katika kujenga uadilifu. Uwe mkali wakati kunapoonekana kwamba kuna uchafu ambao unafanyika. Wewe msanii kuwa mtu wa mwanzo katika kusafisha hilo jambo. Tutakapofanya hivyo, ninaamini kwamba hii nchi itakuwa na uadilifu, hii nchi itakuwa na amani, na pia itawafanya wale wazazi ambao walikuwa waoga kwa watoto wao kushiriki katika sanaa waweze kuwapa fursa, na wale waweze kufanya mambo ambayo yanatakiwa. Kwa sababu sanaa hiyo hiyo upande wa pili ni burudani. Burudani. Bila shaka mtu baada ya kazi anazofanya kutwa nzima amechoka, akirudi amekaa kwenye sitting room yake akaona yale yanayokwenda kwenye television, visa mbalimbali, vichekesho mbalimbali, burudani mbalimbali, bila shaka atakuwa, wazungu wanasema ata relax kidogo kidogo, ile tension aliyokuwa nayo alipotoka nje kwenye ulimwengu, kama tunavyojua ulimwengu hauna amani, akaja nyumbani atakuwa ameburudika. Na anayefanya hivyo ni nani? Ni yule msanii. Ndio anaweza akamfanya yule bwana akaburudika kidogo, kama alikuwa amenuna akacheka kidogo, hata kama pale nyumbani palikuwa na vurugu yeye na mwenzake, lakini kutokana na kisa fulani amekiona kwenye television itamfanya kidogo achangamke na lile jambo lile limepita kwa amani. Kwa hiyo ni dhima kubwa sana ambayo wanayo wasanii, na mimi naomba kwamba tuwatumie katika mambo yetu mazuri, tuwatumie katika kuelimisha watu, tuwatumie katika makongamano mbalimbali. Wao ni watu ambao wamekubalika na jamii, na bila shaka watakapotoa ujumbe, watakapotoa ufafanuzi wa jambo fulani kwa njia nzuri, ninaamini ule ujumbe utakuwa umefika mbali. Nawashukuru sana kwa hilo, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa fursa hii, na tupo pamoja. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hii ni Mtoro TV.